Unga halisi wa soya unaingia ndani ya mashine na kisha unatoka ukiwa umefungwa kwa chini. Mchumi Yvonne Takang anatembelea kiwanda cha chakula nje ya mji mkuu Yaounde. Anasema bidhaa kama hizi zinazotengenezwa na viwanda nchini ni nadra na lazima ziwe na ushindani.
Kama leo ukitembelea maeneo mengi ya Cameroon, utagundua kwamba viwanda vyetu vingi vya kutengeneza chakula havifanyi kazi kwa sababu ya bidhaa za chakula zinazotoka Umoja wa Ulaya.
Ziara kwenye duka kubwa la bidhaa. Bidhaa za Cameroon ziko kwenye shubaka za chini kabisa. Nyingine zote ziko kwenye shubaka za juu, hasa bidhaa za Ulaya zilizoingizwa nchini. Mkataba wa biashara huria unaokuja, Takang anaamini kwamba bidhaa za Umoja wa Ulaya zitapewa umaarufu zaidi. Mwezi Agosti, Cameroon inapanga kufuta kodi kwenye bidhaa za Umoja wa Ulaya zinazoingizwa nchini humo. Hii ndiyo hofu alionayo mfugaji wa kuku Marie Claire Logmo. Miaka 12 iliyopita bado kidogo afunge biashara yake. Wakati huo kuku wanaohifadhiwa kwenye friji wanaoingizwa kutoka Umoja wa Ulaya waliingia kwa wingi mno nchini humo. Nyama ilikuwa bei rahisi sana kiasi kwamba wafugaji wa ndani hawakuweza kushindana. Takang na shirika lake la ACDIC wamekuwa wakiwasaidia wafugaji kama Logmo. Zamani maandamano yao yalizuia kuingiza bidhaa. Logmo ana hofu kwamba historia inaweza ikajirudia.
Parce qu'on a connu ça avant.
Tumeona haya kabla, na pindi kuku wa kwenye friji wakiingia sokoni, wafugaji wadogo watapata shida tena.
On a connu ça avant. Si le congelé revient en force, mais les éleveurs vont souffrir, hein.
Mjini Yaounde, Yvonne Takang ameandaa mkutano wa wadau. Mara hii waandishi wa habari na wachumi wanakutana na wawakilishi wa serikali ya Cameroon na Umoja wa Ulaya.
C'est une de ses premières sorties, quoi.
Ah oui, les premières sorties, d'accord, très bien. Une réunion d'information comme celle-ci est bienvenue pour pouvoir discuter de ces inquiétudes et des réponses qui sont imaginées par le gouvernement pour pouvoir les adresser, pour pouvoir apporter des solutions à ces inquiétudes.
Mikutano ya taarifa kama hii ni mizuri kwa sababu watu wanaweza kupaza sauti zao na serikali inaweza kujibu na pia kuzungumza kuhusu kutafuta ufumbuzi wa matatizo haya.
Hata hivyo, wawakilishi wa Umoja wa Ulaya wameweza kutoa mwanga katika moja ya masuala hayo.
Niliarifiwa kwamba ACDIC ilikuwa na swala kubwa kuhusu kuku waliohifadhiwa kwenye friji ambao walionekana kulivamia soko la Cameroon. Hili halitajitokeza tena kwa sababu kuku hao wametengwa katika soko huria.
Hilo hata hivyo halijatatua matatizo mengine yaliyoko.
Tuna matumaini tu kwamba wanavyosema baadhi ya wataalamu, iwapo hili halitokuwa na faida kwetu, na kama Cameroon bado haijajiandaa na kama nchi nyingine hazijajiunga, labda tunapaswa kusitisha utekelezaji wa EPA.
Hata kama mipango ya Umoja wa Ulaya ni kutoa mamilioni ya euro kwa wafanyabiashara wa ndani, wataalamu wanaamini kwamba biashara ndogo na za kati bado hazitokuwa na uwezo wa kushindana na bidhaa za Ulaya.